Yafanye maisha yako ya kiroho. Unataka Mungu akusaidie maisha yako yawe ya kiroho. Yaani uwe na Mungu kweli, usifake. Yaani naamini kabisa kwamba yaani mwenyewe ukikaa peke yako unasema mimi nina Mungu, sina shida yoyote na mtu. Yaani hata kama watu wakija wakinichunguza ubaya wowote, mimi na Mungu wangu hawapati. Mimi na Mungu wangu tuko vizuri. Hiyo ni raha mzee. Yaani una uhakika kwamba wewe una Mungu. Na usitaki kujiprofisha kwa watu kwamba jamani mimi nina Mungu. Wewe mwenyewe uko ndani unajua mimi nina Mungu. Muombe Mungu vitu atafanya. Sasa sisi tunakuwa na mashaka mashaka, tunategemea Mungu atakuja kufanya vitu. Mungu afanye hivyo vitu. Na kama unampenda Mungu manema, maanisha nyoka hivi na Mungu. Njia za shortcut ziepuke kwa namna yoyote, kwa sababu zitakutenganisha na Mungu. Nipata? Mmeamua kumpenda Mungu, mpendeni Mungu. Mmeamua kumfuata Mungu, mfuateni Mungu. Mmeamua kumaanisha na Mungu, maanisheni na Mungu. Msibipu. Msibipu. Msifanyaje? Msibipu. Unajua maana kubipu? Yaani unampenda Mungu kwa sababu kuna kitu unataka. Akikufanyia tu hakuna. Huo ni unafiki. Unanipenda mimi kwa sababu najua tukimaliza ibada nitakununulia soda. Ibada imeisha, nitakununulia soda, upendo hakuna. Mpaka Jumapili nyingine, huo sio upendo bro. Upendo mzuri unanipenda kama sijakununulia soda. Hata kama nimekukwaza. Unasema amenikwaza, lakini huko ndani kuna nini? Na upendo. Kwa hiyo Mungu hatumpendi kwa sababu anatutendea. Tunampenda Mungu kwa sababu hatuna uchaguzi mwingine. Okay, usipompenda Mungu unampenda nani? Shetani. Wewe unataka kumpenda shetani? Sasa si bora umpende Mungu. Na Mungu unampendaje? Unachokifanya kwake kitatuambia unampenda. Yaani ukinipenda mimi hata usiponieleza. Yaani Prophet mimi nakupenda baba, mimi nakupenda, usinieleze. Show me. Show me. Nionyeshe. Si ndio maneno? Mtu anayekupenda sasa atakuonyesha tu kama nakupenda. Utamwamini bila matendo. Si unampenda Mungu? Nionyeshe. Unamwamini kwa kiwango gani? Unamwamini Mungu kwa kiwango gani? Ukiwa kwenye mambo yako yaliyokwama yale, unakimbia kwa nani? Kwa mjomba, kwa shangazi, kwa nani? Na ukienda kwa Mungu unamueleza kwa ujasiri gani? Na una imani gani? Na una ujasiri gani kama anakusikia? Kanuni za maisha sio ngumu. Kanuni za maisha zinataka mtu afanyeje? Mtu anayezifuatilia. Watu wa Mungu, naomba niwaambie kitu. Watu wote waliofanikiwa hawafanikiwi kwa kufanya vitu vingi. Watu wote waliofanikiwa wanafanikiwa kwa kufanya kitu kimoja kwa juhudi na kumaanisha. Mtu hafanikiwi kwa kuwa na vitu vingi anafanya. Usidanganywe na mtu. Mtu yote aliyefanikiwa ni kwa sababu kuna kitu kimoja amekifanya muda mrefu. Hicho kwa muda mrefu na ametilia juhudi. Sasa wewe dada, leo umefungua mgahawa. Kesho umefungua saluni. Vyote havijakuwa, siku nyingine haya umefungua duka la nguo za watoto. Halijakaa sawa, umeenda shambani kulima. Sasa kila sehemu unaweka nguvu nguvu kidogo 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 kidogo. Lakini watu wanaofanikiwa ni watu ambao wanafanya jambo moja kwa muda mrefu na kwa kufuatisha kila kanuni. Kwa chague jambo lako moja. Mimi nataka nitokee hapa kwenye maisha. Nataka nitokee hapa. Unaweka nguvu zako hapo, unaweka akili yako hapo, unaweka uwezo wako hapo, unaweka maarifa yako hapo, unakusanya hekima, unaweka kwenye hilo jambo. Sio kufanya biashara. Tafuta maarifa kutosha kwenye biashara. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu hawafanikiwi kwa kufanya vitu vingi mjini. Watu wanafanikiwa kufanya kitu kimoja kwa juhudi, kwa kumaanisha na kufuatisha kila kanuni juu ya hicho kitu unachokifanya. Kwenye jambo lako unalofanikiwa, unafanikiwa kwa sababu umefanya jambo moja kwa juhudi, kwa msisitizo, na umewekeza maarifa, ufahamu, akili kwenye hilo jambo. Sio muda. Tofauti ya hapa na pale ni muda. Na tofauti kati ya hapa na pale ni muda. Hapa ni sasa hivi, pale kuna kamwendo, kuna muda tunatarajia kufikia, si ndio? Maisha ulionao sasa hivi na maisha unayotakiwa uwe nayo kesho yamefungwa katika nini? Muda. Kwenye muda ambao maisha yamefungwa, kuna vitu unatakiwa ufanye humo ndani kwenye huo muda ili ufike pale. Naelewa? Hivi vitu ni vigumu eh? Hizi ni hekima za mwisho namaliza. Narudia tena hivi. Tofauti ya hapa na pale ni nini? Ni muda. Hapa maana yake sasa hivi umeshafika. Huko hapa sasa hivi tayari. Pale lazima upewe muda ili ufike pale. Sasa kama hujafika pale, hapa katikati ukiwa unaelekea pale, kuna vitu unatakiwa unavifanya hapa katikati. Hivyo vitu unavyovifanya ndivyo vitakavyokuhakikishia wewe kufika pale kwa mafanikio makubwa. Ndio maana nasema hivi, mafanikio yoyote kwenye maisha hayaji kwa sababu mnafanya vitu vingi sana. Mafanikio yoyote kwenye maisha yanakuja Kwa sababu ya jambo moja ulilofanya kwa msisitizo, kwa kumaanisha, kwa kuwekeza vitu vifuatavyo: maarifa, akili, ujuzi, fedha na muda. Hakuna mafanikio nje ya muda. Hakuna juhudi nje ya muda. Hakuna uvumilivu nje ya muda. Hakuna kujitoa nje ya muda. Kila kitu ili ukifanya hapa duniani unahitaji nini? Muda. Ndio maana wanasema time is money. Muda ni nini? Ni mali. Ukipoteza muda, umepoteza nini? Mali. Keep your time. Tunza muda wako vizuri. Lakini kwenye muda wako vizuri unafanya nini? Sio unatunza muda tu. Mimi natunza muda unakaa nyumbani unatulia. Mimi natunza muda sizururi. Kwenye muda unaotunza unafanya nini? Dada, ongeza maarifa. Mtumishi, hakuna dhambi yoyote kujifunza ususi hata kama una mpango navyo. Hamna dhambi yoyote kujifunza ususi hata kama una mpango nacho kitu kwenye maisha. Kuna siku mtu mmoja anaweza kupatia 20,000 ya kumsuka, lakini sasa kwa sababu ana ujuzi inapita tu pembeni hapa. Hakuna shida kuongeza ujuzi wa kitu kingine, sio dhambi. Usiridhike na kitu kimoja, ongeza kitu kingine. Unajua hiki sasa ndio utaishia hapo? No, ongeza kingine. Kwenye life utakuwa na vitu vingi vingi, lakini utafuta kitabu kimoja ambacho unakifanya kwa msisitizo sana na kwa nguvu zako zote, na hapo ndipo malengo ya watu yanapodhihirika. Hauhitaji kuwa na mamilioni mengi ufanikiwe. Unahitaji kuwa na mawazo. Ni mawazo ndio yanafanikisha watu. Mawazo. Aina ya mawazo ulionayo yanatuambia wewe binafsi unaenda wapi. Amen. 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 Amen.